Bongo Trendy TV.
Bana, tuko hapa BASATA kama unavyomwona Cheed na Killy wametoka hapa BASATA. Cheed na Killy hatujui kitu gani ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa, so wameweza kufika hapa BASATA kama unavyoona Cheed na Killy hawa hapa wako hapa BASATA. Unamuona hapo Cheed Bingo yuko hapa BASATA. Kutoka BASATA hapa tuko na meneja wao. Meneja, kwema?
Fresh kabisa.
Meneja, tumetoka BASATA leo. What happened here?
Leo bwana tulikuja kuwa na meeting kidogo, official meeting leo.
Okay.
Kulikuwa na official meeting leo kidogo, ndio maana tumekuwa BASATA hapa.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna mengi juu ya hawa wawili kati ya Killy na Cheed baada ya kutoka Konde Gang. Watu hawajui sababu ni nini.
Mimi nafikiri kila kitu kitakuwa wazi kwa muda mwafaka. Hivi vitu vipo kiutaratibu. Kila jambo lina utaratibu, umeelewa? Kwa sababu labda nikuulize swali, wewe umeona wapi kwa hiyo issue?
Ukurasa wa Konde Gang umepost kwamba umesitisha kufanya kazi na Cheed pamoja na Killy.
Okay, sawa. Kama wao ofisi imeandika hivyo, utaratibu wa kampuni yoyote ikitaka aidha kustopisha mkataba, kuvunja, kumfukuza mfanyakazi, kufanya chochote, hiyo inatakiwa iwe official. Official inakuwaje? Kwanza, cha kwanza kinachoanzaga lazima kuandikwe barua, kupatiwe
Not.
sawa, ili ufahamu kuna kitu fulani ambacho kinaenda kuendelea. Lakini sasa ukifanya publicity, announcement publicity, alafu hujatoa barua, hao watu bado wanakuwa wapo chini ya ofisi yako mpaka utoe official. Usimi naelewa official letter. Kwa kama hujagawa official letter, ina maana umeona tu kwenye publicity, ina maana hao watu, mtu aloandika hicho kitu alichotoa, ina maana lazima ujiulize mara mbili.
Kwa hiyo Konde Gang haijapata utaratibu ambao unatakiwa na Baraza la Sanaa.
Matatizo yote huwaga yanamalizwaga BASATA. Ukiona kitu kimeenda BASATA, ujua kiko sawa kwenye taratibu. Uongo kweli? Kwa hiyo ukiona tupo hapa, ina maana kuna utaratibu ambao hujafuatwa. Naam.
So mkataba umevunjwa kiholela holela katika social media.
Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza, kama unanielewa vizuri, kitu chochote as a management ikitaka kufanya kitu lazima iwe official letter. Sawa? Kama hujakuwa official letter, leo usingetuona hapa BASATA. Kama umepewa official letter usingekuwa hapa BASATA. Sio kuvunja mkataba au kuzungumza kitu kwenye media wakati hujafuata taratibu. Taratibu zinaanza, alafu unafuata unafanya publicity huko. Lakini kama wewe unatoa announcement alafu hujafuata taratibu, kwamba hauko sawa.
Sawa. Labda tuzungumzie mikataba yao Killy na Cheed ilikuwa ni ya muda gani?
Hivyo mimi hainihusu, sijui. Vile kila kitu kitafuatwa, kitazungumziwa kwa wakati sahihi. Huu sio wakati wa hayo mambo. Wakati ukifika wenyewe wataongea.
Lakini sheria, mtu yote ambaye anavunja mkataba yeye lazima kuwa kuna gharama ambazo yeye anaziingia kuwalipa wale watu ambao wamesitisha nao kufanya nao kazi kwa mkataba. Kwa hiyo makubaliano hayo kwa mnapigania haki ya pesa ambayo pengine wao wamesitisha mkataba nao.
Ndio maana nikakwambiaje, leo umekuja BASATA, umeona. Ina maana kuna vitu vinavyoendelea. Ikifika wakati sahihi, mbona wataongea, wao wataongea, wala haina shida.
Kulikuwa kuna sintofahamu chini kwa chini kwanza kwenye ile lebo kama manager, watu walikuwa wanahisi why kama kuna upendeleo, Cheed na Killy kazi zao zilikuwa zinachelewa sana. Kama manager, mimi nimekufahamu muda mrefu ila sikubahatika kupiga story kwa sababu ya ubiza kusimamia wasanii wako. Pengine pia ni sababu ya kupendelewa ilikuwa unaiona pale Konde Gang?
Mimi sifahamu. Wewe ni shabiki, wewe ni mwandishi wa habari. Sawa? Nafikiri wewe chochote kinachoendelea unakijua. Mimi sipaswi kuzungumza kwa wakati huu.
Sawa. Labda kama manager, imekukata kiasi gani kuona mambo yanaenda ndivyo sivyo?
Katika biashara ni vitu vya kawaida sana. Biashara ni kawaida sana. Biashara yote inatokea, kuna milima, mabonde, ni vitu issue ya kawaida.
Sawa. Lakini kama manager unasema label ilikuwa haiwekezi sana kwa wasanii wako, kumwaga pesa, promotion ilikuwa ndogo. Nakumbuka last time kila ametoa EP.
Hivyo vitu mzee tutaongea. Hivi kuna wakati tutafika sahihi, tutazungumzia hivyo vitu.
Sema manager, inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea behind.
Tutazungumza wakati utafika, tutazungumza. Huu sio wakati sahihi wa kuzungumza. Acha kwanza taratibu zifuatwe, alafu mambo mengine tukimaliza tutaongea, wala haina shida.
Sema imekuwa ghafla sana.
Tutazungumza, wala usijali. Yaani hiyo issue tutazungumza, wala usijali hata kidogo.
Oya.
Usijali kabisa.
Kwa hiyo manager, mnajipangaje labda na safari mpya?
Wala acha tu, tutazungumza vizuri, siku itafika tutazungumza, wala usijali.
Okay, sawa. Bwana meneja, mimi nakushukuru.
Haina noma, poa.
Nadhani watu watakuwa wamejifunza vitu vingi. Nilisema hatumalizi wiki mbili na wiki mbili hazijakatika, mabalaa ameanza kuyaona. Kwa mfano, nikitolea mfano mtu kama Killy, mwanajeshi kamkuta Killy anafanya mziki, unasemaje alikuwa shule ya kujifunza? Akati umemkuta Killy ana mawe ya hatari, tena Killy kasimama.
Rudi nikwambie.
Sasa wewe unasemaje eti leo kwamba eti walikuwa kwenye shule wanajifunza kuhusu nini? Eti wamehitimu kuhusu nini? Una shule ya mziki? Una kipi cha kumfundisha mwanamuziki? Huo ni unyonyaji kwa wasanii, ulichokifanya sio kitu kizuri. Mimi nadhani watakao kuchekea wanakuchekea kinafiki, lakini mimi nakwambia ukweli, umekosea. Umekosea na umewakosea madogo, kwa sababu uliwatoa mwenyewe Kings Music kwa mbwembwe. Ungelimaliza mdogo wangu. Ungelimaliza. Ukweli tu ni kwamba usifukuze watu hujawapa mipango mizuri. Usisitishe mkataba hujawapa watu mipango mizuri. Kwa sababu wewe umeachana Diamond, umepewa jina kubwa. Umepewa fedha nyingi, yani kwamba jina lako tu wewe ni fedha. Maisha yako tu ni hela. Una uwezo wa kufanya jambo lolote. Leo unasitisha mkataba kwa wasanii ambao hata majina makubwa haujawapa. Yani walipokuwa na ulivyowachukua wewe umeenda kuwashusha. Kings Music wale wote walikuwa na majina makubwa na magoma walikuwa wanatoka Kings Music ni babu kubwa. Sasa umewachukua watu, umewashusha, afu baada ya kuwashusha unawaruhusu waende. Mimi nadhani hazipiti siku mbili watakutana na BASATA kwenye kesi. Hazipiti siku mbili wanakutana BASATA kwenye kesi.
Cheed na Killy wanaenda kufungua kesi wanadai haki zao.
Hazipiti siku mbili. Nakupa leo kesho tu. Yaani leo kesho, kesho kutwa watu wanakutana, watakutana BASATA kwenye kesi, sababu siku zote unapositisha mkataba ni sharti umlipe mtu na ufuate taratibu za BASATA. Na mimi nadhani utaratibu wake wa kuwa wasanii anaachana nao nyumbani, aachane nao. Taratibu zipo. Watakiwa uende BASATA ukaachane na watu vizuri. Kama wewe ulivyoenda kutoa malalamiko yako kuhusu Diamond, ulienda BASATA kwenda kulalamika. Kwa hiyo na wewe wasanii wanatakiwa waende BASATA, uitwe BASATA, umalizane nao vizuri. Mimi nadhani ndio jambo la heri kwako.
Tell us, ulisema kwamba ilikuwa ni Cheed pamoja na ilikuwa Anjella pamoja na Ibra nao watoke Konde Gang. Hizi story ulizipata wapi na aliyekuwa umetoka karibia miezi 6 nyuma kwa Konde Gang?
Mimi nishakwambia, mimi nishawaambia kitu kimoja ambacho wengi wanashindwa kufuatilia. Ukisikia Chibaba akasema kitu, kaa standby.
Bongo Trendy TV.